Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunaeleza faida za neno subhanallah wa bihamdihi ambalo ni neno dogo sana na ni jepesi sana katika ulimi, lakini ni neno zito zito sana katika mizani. Leo tunakwenda kukupa faida tatu zinazopatikana katika neno hili subhanallah wa bihamdihi. Angalia kitu kimoja, mara nyingi sana tunapofanya ibada ya swala, tunapomaliza swala zetu, Mtume katufundisha tulete tasbihati, bi maana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. Kwa nini tunazileta hizi? Miongoni mwa faida zake nyingi ambazo zipo ambazo sina haja kuzieleza, lakini mojawapo inakwenda kutoharisha ile swala ya mswaliji. Inawezekana ukawa una swali lakini ndani ya swala una mawazo. Inawezekana una swali lakini ndani ya swala kuna, yani muda mwingine kwa mwili uko pale lakini ndani moyo wako haupo kabisa katika swala. Sasa yale makosa madogo madogo yale yanakwenda kufutwa, yanakwenda kusafishwa na tasbihati. Leo walilahi alhamdu tutakwenda kueleza faida tatu zinapatikana katika neno hili subhanallah wa subhanallah bihamdi. Faida gani zinapatikana? Ziko nyingi sana, lakini mimi nimechagua tatu leo kukuelezea faida hizi. Zishike, zikamate na nenda kazifanyie kazi. Ndugu yangu watazamaji wangu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, jambo la kwanza, watu wengi wanaulizia sana nambari ya simu, nambari ya simu. Mimi siku hizi kwamba kila video basi wanatoa nambari ya simu ambayo ni 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Hiyo ndio nambari ambayo unaweza kutuma maswali yako kwa njia ya WhatsApp kwa wale ambao wako nje ya nchi, ama kwa wale ambao wako ndani Tanzania basi anaweza akapiga labda na hoja na maswali, anaweza akauliza kutumia namba hiyo ambayo tumeitaja hapo muda si mrefu. Lakini leo kusudio kubwa ni kueleza faida inayopatikana katika neno subhanallah wa bihamdihi. Maana yake faida zake ni nini zinapatikana? Jambo la kwanza, tukianza kuzungumzia faida ya kwanza kabisa inayopatikana katika neno hili, hili ni neno ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe analipenda sana neno hili. Mwenyezi Mungu analipenda sana neno hili. Na haya si maneno yangu, haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kalimatani, maneno mawili haya, khafifatani ala lisani, khafifatani ala lisani, maneno haya ni mepesi sana katika ulimi. Kalimatani, maneno mawili, khafifatani fil lisani, haya ni mepesi katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, lakini maneno haya ni mazito katika mizani, ni mazito katika mizani. Habibatani ila Rahman, lakini maneno haya Mwenyezi Mungu anayapenda sana maneno haya. Maneno gani? Ni subhanallah wa bihamdi, subhanallahul azim. Haya ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Kwa hiyo faida ya kwanza inayopatikana katika neno hili ni neno ambalo kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda sana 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 sana. Nikurudishe kidogo kwa Nabiullahi Yunus alayhi salam bin Matta. Yunus mkasa wake kila mmoja anautambua, kisa chake kila mmoja anakitambua na wala sina haja kukieleza. Alipowaacha wale watu wake akaenda alikoenda, hatimaye samaki akammeza. Amekaa ndani ya tumbo la samaki takriban siku tatu Nabiullahi Yunus alayhi salam ndani ya samaki. Nabiullahi Yunus alayhi salam akaleta tasbihati, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Aliposema neno hili, Mwenyezi Mungu akamtoa katika dhiki, akamtoa katika shida, akamtoa katika hamu na matatizo. Allah akamtoa kwa neno hili. Na hii Ndio faida ya pili katika faida za subhanallah. Bana, hii ni faida ya pili inayopatikana katika neno subhanallah. Ya kwanza ni neno ambalo Mwenyezi Mungu analipenda sana, lakini ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutoa katika dhiki, anakutoa katika shida, anakutoa katika misukosuko kwa mtu kudumu na neno hili subhanallah alazim au subhanallah wa bihamdi. Mtu akadumu na neno hili, Mungu anakutoa katika shida, anakutoa katika dhiki. Ndio maana tukaambiwa na Mtume, hata ule ambaye alikuwa mgumu kuamka usiku, ama ule ambaye moyo wake umekuwa mgumu kutoa nani zaka ama kutoa mali yake, basi akithirishe sana neno hili subhanallah wa bihamdi, subhanallah bihamdi, alitamke mara kwa mara. Mungu anakwenda kulainisha moyo wako, Mungu anakwenda kufanya kwa sahali moyo wako kwa neno hili. Kwa faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu analipenda sana neno hili, lakini faida ya pili, Mwenyezi Mungu anakwenda kuondosha magumu na mazito na matatizo uliyokuwa nayo. Una kesi, una maisha magumu, una mazonge mengi yamekushika, una maradhi, una kadha, una kadha. Jitahidi sana kudumu, na nitakuelekeza mara ngapi ulitamka neno hili, mara ngapi ulisema neno hili subhanallah wa bihamdi. Hii ni faida ya pili ambayo kwamba mtu anaondokana na dhiki na shida, matatizo kwa mtu mwenye kudumu na kulitaja sana neno hili subhanallah wa bihamdi. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mtu mwenye kusema neno hili kwa siku akalisema neno hili mara 10, yani ukalisema neno hili walau mara 7 mara 10, ukatamka neno hili subhanallah wa bihamdi, angalia nini faida zake. Faida ya kwanza, mtu huyo anaandikiwa mema 100. Ukisema neno hili unaandikiwa mema 100. Lakini faida ya pili, unakwenda kufutiwa madhambi 100. Madhambi 100 nafutwa kwa mtu mwenye kusema neno hili. Lakini faida ya tatu, unakuwa unapata kinga, hirsi, kinga kutokana na sheitani. Kama umelisema neno hili asubuhi, basi Allah anakuleta ulinzi wa kinga, unakingwa wewe kutwa nzima mpaka jioni yake, kwa mtu mweloamka kisha akasema neno hili mara 10 ama akalisema mara 7, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa kinga, anampa hirzi, anampa ulinzi Mwenyezi Mungu kwa mtu mwenye kudumu na kusema neno hili asubuhi ama akasema neno hili jioni. Angalia faida hizi ambazo zinapatikana katika neno hili subhanallah wa bihamdi. Tumesema faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu analipenda sana neno hili, lakini faida ya pili, linamuondoshea mtu dhiki, matatizo magumu, mazonge uliyokuwa nayo. Jitahidi sana kusema neno hili. Na mtu mwenye dhiki na mazonge na shida na makesi na nini, atakiwa walau kwa siku moja neno hili aliseme mara 1000. Liseme neno hili mara 1000. Wallahi lazimu, ukitaka kulisema neno hili mara 1000, yani takriban kama dakika 20 tayari umemaliza. Kama dakika 20 umalize nusu saa, dakika tu 20 tayari umemaliza kusema neno hili mara 1000. Kwa hiyo mwenye shida, mwenye mazonge, mwenye tabu, mwenye dhiki, basi na dumu na kulisema neno hili kwa siku mara 1000. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Ni neno fupi sana na ni jepesi sana, lakini Mtume anasema ni maneno yake ni mazito katika mizani maneno haya, na ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Kwa hiyo dumu na kusema neno hili kwa siku mara 1000. Mwenyezi Mungu ataondosha mazonge, Mwenyezi Mungu ataondosha mazito na yale magumu ambayo unaona haya yameshindikana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda ataondosha. Angalia Nabii Nuhu alayhi salam, Mungu alimuondoshia magumu yake, alimuondoshia mazonge yake, alimuondoshia yale yote ambayo alikuwa na msibu kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allah akaondosha magumu na mazito aliyokuwa nayo. Kwa hiyo na wewe jilazimishe neno hili kila siku, litamke angalau mara 1000. Umekosa mara 1000, basi litamke angalau kwa siku mara 100. Hizi ni faida tatu zinazopatikana katika neno hilo. Faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu neno analipenda sana, lakini faida ya pili, inaondoa shida, mazonge, madeni, kila kitu inaondoa. Lakini faida ya tatu, mwenye kusema neno hili basi Mwenyezi Mungu anamwandikia mema 100, anafutiwa dhambi 100, anapewa ulinzi na Mwenyezi Mungu mpaka jioni yake, kwa mtu mwenye kudumu na kusema neno hili mara 100, ama akasema mara 10, ama akasema mara 7. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.